Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Juma Simba, jina maarufu. Na maswali mawili Sheikh. Swali la kwanza nilitaka kujua katika Qur'ani ili neno khatama, khatama Allahu ala qulubihim na khatama nabiyyin, mada ipo katika hii khatama. Je, ni maana moja au maana tofauti? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, katika mimi nimezaliwa Muislamu, sijaswali kuanzia miaka 20, 25, 30 sijaswali. Kuanzia miaka 40 Allah akanizindua nikaanza kuswali, au miaka 50 mpaka 60 nikaa naswali. Je, hii hadithi tunazozisoma kwamba anayeacha swala ni kafiri, je, ni silimu au msisilimu kutokana na hii hadithi? Na Allah ana kawaida yufaqihuhu fi dini, humzindua kumuingiza katika dini. Je, swali langu lilikuwa hiyo, nataka nifahamu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam zakatu. Kwanza umeacha sala miaka yote mshafika 50, umesali. Sasa wewe nitasema ulikuwa Muislamu au kafiri? Mimi nakuuliza wewe. Wewe unaonaje? Ulikuwa Muislamu au kafiri? Basi sali wala usitamke shahada. Kwa nini? Ulama wanasema ametoka katika Uislamu kabisa, wengine wanasema yuko katika, hajatoka katika Uislamu lakini ameingia kufuru ndogo. Miaka 60 ameanza kusali, sio? Nikumbusha mzee mmoja nimesikia, sitaki kutaja nchi lakini natoa historia. Kaona mtu mmoja atakusilimu. Alikuwa jamaa huyu anafanya kampuni kule kazi, alikuwa mzungu. Sasa amekaa naye kwao siku nyingi sana. Kila anakuja kwa mzee huyu miaka 70 huyu mzungu. Ana mzee bana anauza duka huyu, nataka mimi nisilimu. Anasema subiri bana. Kwa nini Waislamu mmejaa full mpaka mtu afe? Wakati sio sahihi. Siku ya pili kaja anasema, asikie mmesikia bana nyumba fulani amefiwa, nafasi kuna ni wahi nataka nitamke shahada msilimishe bana. Kwambia hujui jana kabla hajafa mama moja kafungua kazaa mtoto. Yaani nafasi ishachukuliwa. Imekaa kama mwezi mbili tatu. Baadaye akamwambia wazee fulani, wazee mwambie wewe mzee umgomi Mungu bana. Kwa nini anasema? Unataka kumsilimu wewe unamwekea sharti hii, sharti umetoa wapi? Anasema acha naye bado huyu muhuni bana. Miaka 70 kafanya fisadi, raha si utakuingia Uislamu miaka 70 alafu tukutane mimi naye peponi. Acha baki hivi hivi. Hapana, sio hivi. Usikate tamaa kwa mtu ashatubu, Mungu atamsamehe. Sasa sala umeacha na unajua umeacha kitu, unasikia unajuta, basi usitamke shahada wewe Muislamu, oga au chukua wudhu, ni sali kabisa, naomba Mungu akusamehe. Swali ya kwanza nasema khatama nabiyin. Hapana, jinsi ametamka ndugu yangu huyu amekosea. Khatama na yuko khatam. Khatama Kiarabu kama hitma, amekamilisha. Ukhtum hadha, hii kitu kamilisha. Khitma, tulisa Qur'an zile khitma yake imekamilika. Qur'an wote tumesoma juz 30 tumesoma, tumehitimisha Qur'ani au tumehitimisha. Swali nasema ni Kiarabu asili yake, lakini hamna kha katika lugha ya Kiswahili. Tumehitimisha sio? Ai tumehitimisha. Khatam kwa alif au double A Kiswahili, khatam maana yake ni muhuri. Mihuri. Khatam an-nabiyyin, muhuri wao wa mwisho. Na muhuri unagonga wapi? Mwisho ya barua. Hakuna mihuri itakuja juu alafu nakuja maandishi. Barua kuhusu mhusika hawezi kuandika, muhuri inakuja chini mwisho. Sasa Mtume Muhammad sallam ni khatam, mihuri ya manabii na mwisho, hakuna nabii baada yake. Mtu yote anadai yeye nabii baada ya mtume ni uongo. Naam, umeelewa Sheikh sio? Naam.